Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Zenu mara ya saba. Basically leo na tuko hapa kuongelea kuhusu zawadi ya mshindi wa Bongo Star Search 2018. Mshindi wa Bongo Star Search 2018 tunafanya kivingine zaidi, tunatengeneza mazingira ya inshallah Mungu akipenda mshindi wa Bongo Star Search kuwa star, na tumechoka kusema kwamba mbona watu hawasikiki, hatuwaoni, mpaka watu wanafikiri labda hizo milioni 50 hatuwapi, tunawapa. So tumekuja na strategy nyingine na tumepata wadhamini ambao wameona umuhimu wa kusapoti kitu kama hicho na kutengeneza star. Thamani ya zawadi ya mshindi wa Bongo Star Search 2018 ni milioni 50 kama sikosei zaidi, lakini rasmi ni milioni 50. Tuna wadhamini wetu ambao ni Boom Pesa ambao wao watatoa milioni 20, not in cash. Watatoa milioni 5 cash siku ya finali kwa mshindi, na watatoa milioni 15 kama we call this, kama mshindi atakuwa ambassador wao. Kwa huyo mshindi atasaini mkataba na Boom Pesa wa mwaka mzima, ambapo kwa muda wa mwaka mzima kila mwezi mshindi wa Bongo Star Search atakuwa anapokea 1,250,000 every month kutoka Boom Pesa kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo ukiunganisha na hiyo cash money ambayo watampa siku ya finali inakuwa ni milioni 20 na ajira. Ataongelea kuhusu hiyo issue zaidi ambaye ni mwakilishi wa Boom Pesa. Mshiriki atapata tena niseme atasainiwa na record label ambayo investment ya record label kwa mshiriki ni milioni 30. Kwa hiyo tukiweka milioni 30 na 20 kutoka kwa Boom Pesa, itakuwa ni already 50 million. Kwa hiyo record label, what they're going to do, watainvest kwa mshindi, watainvest kwa kumanage mshindi, tours, kurekodi video, mambo ya campaign zake, mambo ya social media, everything to do na mshindi kuwa star. Of course ni biashara. Record label itakuwa na percentage katika earnings za mshindi kutokana na investment yao. Kwa hiyo watakuwa na mkataba nao kwa muda wa mwaka mzima ambapo anaweza kurenew kama mshindi atakuwa anafanya vizuri, ambapo sisi Bongo Star Search tumemkabidhi mshindi kwa record, tutamkabidhi mshindi kwa record label kwa muda wa mwaka mzima. Sisi kama Bongo Star Search kawaida tunatakiwa na sisi tupate percentage kama mshindi atakuwa anafanya vizuri, lakini sisi tumeachia kwamba afanye na wamchukue mshindi, akifanya vizuri after one year tunaweza tukarevisit mkataba. Ndivyo inavyofanyika sehemu nyingine, lakini this time tutasign mkataba na record label na record label itasign mkataba na mshindi wa Bongo Star Search. Kwa hiyo wata invest 30 million. Out of that 30 million, sisi kama Bongo Star Search tutatoa cash money ya 10 million ambayo katika hiyo hela atapata pia mshindi, na wale washindi watatu ambao watakuwa ni top 3 pia watapata amount of money ya kifutia jasho. Lakini kama nilivyosema, top 5 nzima, nafikiri mtaona baadaye kuna record labels nyingi sana zimejitokeza ambazo mtakuwa naitwa kuona wanavyosaini ile mikataba kutokana na washiriki wa mwaka huu kuwa wakali sana na watu kuona kwamba muziki ni biashara. Kwa hiyo all in all mshindi atapata almost more than 50 million. Some in cash, some in kazi. Hapa ni kazi tu. This time lazima kieleweke. Kwa hiyo hapa mwakilishi wa Boom Pesa anaweza kuelezea kidogo benefits zingine ambazo mshindi wa BSS 2018 atakazozipata. Ongea dada. Hey. Jamani, kikohozi jamani.
Moja Bet ni kampuni ambayo imeleta huu mchezo wa Boom Pesa. Sisi kama Boom Pesa tumekuwa na BSS tangia mwanzoni na hivyo tunakaribia ukingoni. Tumesema na baada ya kuona vipaji vyote tumeona bora tumpe mshindi pia ajira, manake tumewaona kuanzia mwanzoni mpaka sasa hivi, tumewasoma tukaona kweli tunaweza tukapata ambassador kutoka kwa huyu mshindi. Na kama Boom Pesa tunamzawadia mshindi milioni 20, na hii milioni 20 inakuja Kwenye mgawanyiko tofauti. Kama madama hapa alivyoongea kwamba siku ya finali tutagawa milioni 5 cash, na hiyo milioni iliyobaki nyingine atagaiwa kila mwezi kama vile ajira. Huyu mshindi atakuwa ambassador wetu, atazunguka nasi Tanzania nzima, atafanya matangazo, atakuwa anazunguka kwenye activation zetu, kwenye CSR zetu, kwenye events zozote za Moja Bet na Boom Pesa. Kwa hiyo hatakuwa amepotea, mtakuwa mnamuona, mtakuwa mnamsikia. Kwa hiyo mkae tu mnamsubiria, vitu vipya vinakuja.
Asante. Haya. Niwaambia point nyingine ambayo nataka kuongelea ni kuhusu finali za Bongo Star Search. Finali za Bongo Star Search this time hatuuzi ticket kama kawaida tunavyofanya, na ni invites only, na finali zitaonekana Jumapili saa 3 usiku. Kwa hiyo this time ni invites only, na watu wote ambao watakuwa kingamuzi labda imeisha ile nini na ile top up, wasikose kuangalia kuweka top up zao, wakae waangalie nyumbani vizuri kwa starehe, wamewasha AC, popcorn nini, waangalia bonge la finali siku ya Jumapili. Kwa hiyo najua kuna wengine wangependa kufika kwenye finali kama kawaida, lakini this time tunataka watu waangalie zaidi kwenye TV, ukizingatia hiki ni kipindi cha television. Lakini yeah, tutakuwa hatuuzi tickets na itakuwa ni invites only. Lakini msemaji wa Star Times anaweza kuliongelea pia zaidi, lakini mimi nimeona niseme hivyo kwamba mtu asije akahangaika na tafuta tickets. This time it's invites only na itaonekana kwenye TV on Sunday. Of course itakuwa ni recorded show. Karibu. Yani so live.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa ndugu zetu Bongo Star Search na wadhamini wetu wakubwa Boom Pesa na nyie waandishi wa habari, kwa wakati wote huwa tukiwahitaji mnafika kwa wakati. Na kwa hiyo kwa kutopoteza muda, naomba niendelee kusema kwamba moja kwa moja Bongo Star Search mwaka 2018 ndio kipindi bora naweza kusema kupitia Star Times, ambao nikizungumza kipindi bora nazungumza kwenye local contents. Kwa hiyo tunaomba tuwaambie Watanzania kwamba kama waliona vitu vingi huko nyuma, tulivyoanza kwenye audition, tukija kwenye stage performance mpaka hivi sasa ambao tunaelekea fainali tarehe 23 ambayo itakuwa Jumapili. Mimi nawaambia Watanzania hii ni fainali ya tofauti. Kama mlivyoweza kuona kwenye upande wa zawadi, BSS haijawahi kurudi nyuma, kila siku inaenda mbele, nikimaanisha kwamba mshindi wa mwaka huu anaweza kupata zawadi yenye thamani zaidi ya milioni 60. Lakini vile vile kwa mara ya kwanza kupitia Star Times pekee tumeweza kurusha vipindi hivi kila siku ikiwa na mwendelezo, na tunaweza kuwaambia Watanzania huu ndio wakati wao ambao wale ni wateja au sio wateja, tunaomba huu ni wakati wa kuungana kwenye familia ya Star Times ili usihadisiwe na mtu kuweza kuangalia fainali ya kipekee ya Bongo Star Search 2018 siku ya Jumapili tarehe 23 saa 3 kamili usiku. Show hii itaruka kupitia Star Times Swahili. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania wote wale ambao wana vingamuzi vyetu walipie vifurushi vyao, na vile vile hapo hapo tunaendelea na kampeni yetu ambayo tunawaambia lipa tukuboost, tunawaboost kwenye kifurushi cha juu zaidi. Na wale ambao sio wana familia, huu ni wakati wao wa kununua vingamuzi vya Star Times kuweza kushuhudia fainali hii kubwa. Na katika hao washindi vile vile si tulikuwa na mashindano ya Star Times On, yule mshiriki ambaye alikuwa ana watu wanaweza kuingia kwenye Star Times app ambayo inaitwa Star Times On, ambao unaweza ukamvotia kwa siku zaidi ya mara 5. Kwa hiyo na siku hiyo vile vile tutatangaza mshindi, ambao zawadi tutatangaza pia siku hiyo hiyo, sitaweza kuizungumza hapa, lakini tutatoa zawadi kubwa kwa huyo mshindi ambaye kuna mshindi wa BSS, lakini kuna yule Mshindi wa online kwenye kupitia Star Times app yetu ambayo inaitwa ni Star Times On.
Up.
Pia tutamtangaza siku hiyo na tutatoa zawadi yake. Kwa hiyo ni hayo tu machache ambayo wanaweza.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.